Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi. Nimefurahi kuwaona tena kuwepo nyumbani mwa Mungu. Leo ninataka tuwe na somo. Ilikuwa wepo hapa Bishop, nafikiri nimepata taarifa, lakini alikuwa yuko Kongowe. Sasa walitoka wakaenda sehemu na gari ikakwama kule waliko. Sasa mpaka muda unafika, sasa mpaka nashangaa toka huku na mvua zimenyesha sana huko walikokuwa. Kwa hiyo hajafika, labda tutakaa naye kesho au Jumapili. Bwana asifiwe sana. Lakini leo pia Yesu amekina na kitu kizuri alitaka azungumza na sisi. Amina. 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 Ujumbe wetu wa leo, jinsi matendo ya imani yanavyoweza kuleta utambulisho mpya kwa mtu. Jinsi matendo ya imani yanavyoweza kuleta utambulisho mpya kwa mtu. Andika jinsi matendo ya imani yanavyoweza kuleta utambulisho mpya kwa mtu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu umetupa ili tuweze kujifunza maneno yako ya uzima. Asante Mungu kwa uaminifu wako na upendo wako mkuu. Kupitia jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu, nimeomba na kushukuru. Amen. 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 Meshaandika kichwa cha somo Dina bado. Jinsi matendo ya imani yanavyoweza kuleta utambulisho mpya kwa mtu. Je, unajua matendo ya imani yanaweza kuleta utambulisho mwingine kwako tofauti na ule wa kwanza na kibali kipya? Sijui kama unajua. Je, unajua matendo ya imani yanaweza kuleta utambulisho mwingine kwako tofauti na ule wa kwanza na kibali kipya? Nataka tumuombe Mungu, natamani muombe Mungu leo. Matendo ya imani yanaweza kuleta utambulisho mpya. Mungu anataka kutambulisha. Natamani leo tutaomba utambulisho mpya kwenye familia yako, utambulisho mpya kwenye nyumba yako, utambulisho mpya kwenye familia yako. Bila Mungu kufanya kitu kwenye maisha yako, watu hawatakutambua. Ni jambo la muhimu sana kuomba utambulisho. Amen. Na ili uweze kuona, nilianza kupewa ile andiko kwenye kitabu cha Kutoka. Nataka uone ambavyo Mungu anazungumza na Musa. Fungu kitabu cha Kutoka. Mungu anamwambia Musa jambo la ajabu sana hapo utasikia. Kumbe kuna vitu watu wasipoona hawawezi kukuamini. Amen. Amen. Hawezi wakajua wewe ni nani kwa sababu hawajaona. Sasa ni muhimu kila Mkristo kuomba ufanye kitu, iwe ni kazini kwenu, mahali ulipo eneo la kazi, ufanye kitu ambacho kitaleta utambulisho wako mahali, ili uweze kunyanyuka pale ulipo. Lazima Mungu afanye kitu ambacho kitakutoa pale, kikutambulisha kwa wakuu. Amen. Ni eneo la biashara, ni eneo la kazi, chochote kile pale mtaani kwenu. Pale Mungu nataka unitambulishe, ili utambulishe hata kwenye ukoo wako. Kuna watu hawakuelewi, Kuna watu wanakudharau kwa sababu hakuna kitu kimetokea. Sasa kitu ndicho ambacho wasipoamini cha kwanza wataamini cha pili. Sasa sikiliza kitabu cha Kutoka kinavyozungumza. Kutoka sura ya 4. Fungua wote kitabu sura ya 4 kwenye Biblia zetu. Twende wote sura ya 4, alafu Dina tatusomea hapo mstari kwa mstari, mstari wa kwanza mpaka ule wa 9.
Kitabu cha Kutoka sura ya 4.
Yes.
Kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema.
Ndiyo.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
Ndiyo. Hawataniamini. Unasikia?
Bwana akamwambia.
Unasikia? Simama hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekutana nani? Na Musa, si ndio? Bwana nimeokoka, nitashindwa, nimeokoka. Nimeokoka. Amekutana na Musa, amezungumza naye. Sasa anamwambia nataka uende kwa wana wa Israeli. Kumbuka ana historia ya kukatalishwa. Nakumbuka amwamsaidie kwa sababu anajifanya wewe kwani wewe nani? Nani kakuweka? Akakimbia kule kwa sababu yao. Sasa anamwambia rudi tena ukawaambie Mungu amenituma nije niwakomboe, niwatoe kwenye mikono ya Farao. Sasa anasema Mungu, hao watu hawataniamini. Hawatasema nimekuona. Ndio nimekutana na Mungu, nimeona kijiji kinateketea sawa, lakini hawataamini. Tasikie Bwana anasemeni. Mstari wa pili.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Bwana akamwambia, nini unayo mkononi mwako?
Akasema, ni fimbo.
Akasema ni fimbo.
Akamwambia, itupe chini.
Akamwambia itupe chini.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Musa akakimbia mbele yake.
Musa akakimbia mbele yake.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Haleluya. Sasa Mungu anataka kumwaminisha. Anasema ili watu wakuamini tena pale mtaani kwako. Ni nini nimeokoka? Nimeona Mungu maono. Anasema hao watu hawaoni mambo ya maono. Hao umeona wewe. Wao wanataka waone. Amen. Ni kweli ameona kijiji kinateketea, amesikia, lakini watu wanataka waone utambulisho wako. Wao wanataka wasikie, vitu waone. Imani ni wewe ndio umemshikia Mungu. Wao wanaishi kwa kuona. Amen. Ili wakuamini wanataka waone kwa macho. Amen. Amen. Mungu anaanza, una nini mkononi mwako? Mzee, mimi nina fimbo. Una fimbo? Tupa chini. Kutupa chini. Bwana yako. Halo? Jamaa akatimua mbio. Hata usikimbie, rudi. Hebu shika mkia. Wakati nimegeukia kwa shika mkia kama hapo, wewe ni chako kama hapa na kule kwa mama nani. Shika mkia, sio mbali. Shika, shika, usiogope. Shika. Aliposhika mkia hivi, akashangaa fimbo mkononi mwake. Amen. Ehe, endelea, sikia.
Mstari wa 5, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim
Mstari wa 5. Sikia, ili kwamba wapate nini?
kusadiki,
Kumbe wasipofanya hivyo hawatasadiki. Ehe.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Amekutoka. Unasikia? Lengo ukafanya hivi ili wapate kusadiki kwamba Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim amekutokea. Kinyume ya hapo itakuwa ni historia kama zingine. Hawatakusadiki. Ili nafanya haya Musa ili wapate kukusadiki. Amen. Amen. Ehe.
Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako.
Bwana akamwambia tena, tia mkono wako kifuani mwako.
Akautia mkono wake kifuani mwake.
Akautia kifuani. Ehe.
Naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma.
Naye alipotoa, kufanya hivi. Ameweka hivi, kutoa hivi. Ukoma. Ndio kwa nini hapa inakuwa vipi hapo? Pazuri. Kama kafupi. Akasema, wewe mzee vipi? Halo? Halo? Ehe.
Umekuwa mweupe kama theluji.
Ehe.
Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena.
Ehe.
Akautia mkono wake kifuani mwake tena.
Eh.
Na alipoutoa kifuani mwake, kumbe Umerudi hali yake ya mwili.
Eh. Kumbe Umerudi hali yake nini? Hali yake ya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufanya hayo, kumbe imerudi hali yake nini? Weka tena Musa, weka. Kutoa hivi imerudi hali yake ya mwili. Ehe.
Mstari wa 8 anasema, basi itakuwa wasipokusadiki
Yes. Sasa shikilia, nataka tuende hapo sasa. Hicho nataka tujifunze vizuri hapo. Mstari wa 8. Sikia, eh?
wala kuisikiliza.
Anza 8.
Mstari wa 8, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili.
Yes. Ndiyo. Amen. Kwa malengo la hizi, kama hii ya fimbo umewaambia Waisraeli hawataisikiliza, basi nakupa muujiza mwingine. Weka mkono hapo. Waambie haya kila mmoja, baba wa mama, hebu ingiza ndani huko kama unampa mtoto nyonyo. Kifanya hivi, atoa, kitoa hivi kila mmoja. Maana nyoka zinatupa mimi. Sasa nataka nikupe muujiza wa wote. Amen. Wa baba weka kifuani, mama weka kifuani, weka hivi. Ayatoa, kutoa. Wote. Anasema hebu nasema hivyo, mnaamini au muamini au niwaache hivyo hivyo? Nini waache hivyo hivyo? Halo. Halo. Niwaache hivyo hivyo. Eh? Niwaache hivyo hivyo. Si mmekataa kwanza kuamini, nimepiga fimbo kwa fimbo yako. Sasa mkono wako pa umetoa hivi kigutu. Mweupe. Kwa nasema wasipoamini sauti ya ishara ya kwanza, wataamini sauti ya ishara ya pili. Haiwezekani wasiamini haya. Maana hivi hivi hawataamini. Kumbe lazima kwenye maisha yako utafute utambulisho. Kuna vitu watu wasipoviona hawatakuamini. So umeokoka, hiyo haiwatishi. Hawataamini. Sasa lazima tuombe. Mwambie Mungu, nataka ishara ya sauti ya kwanza, unipe ishara ya sauti ya pili, ili hawa watu wapate kuniamini kwamba mimi ni mtumishi wako. Ikiwa Bwana umeniita, ikiwa Bwana umenifanya, umeniokoa, nataka utambulisho. Malizia hiyo 9 alafu ukae.
Mstari wa 9, kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizi mbili wala kusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu.
Mstari wa 9. Ehe. Ehe. Asante. Ishara ya tatu. Wakishinda kuamini hii, nenda mtoni. Halo? Toa maji yatamkie. Amen. Kwa nini Mungu si kama unaelewa mwanzo? Baba, hawataniamini. Kuna vitu watoto wanataka waone ishara. Kama kuna maombi unataka uombe kwa maisha yako, Baba, hawa majirani hawataniamini. Hawanielewi, hawa familia hawanielewi, ukoo wangu hawanielewi, mume wangu hanielewi, kwa sababu yeye ni mpagani wa magoli, haelewi. Mpaka Mungu ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Wasipoamini ya kwanza, wasiposikiliza ishara ya pili, anasema hebu hii ya tatu yenyewe ikafanye. Hata kama mwanadamu moyo wake ni mgumu, ataamini kwamba Mungu yupo. Hakika hapa Mungu yupo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata Yesu mwenyewe hawakumwamini. Shuka kama wewe Yesu Mungu, shuka. Waliposikia mgurumo ile, wakaona giza lile. Biblia inasema wale walikuwa na mdharau wakasema, hakika huyu ni mwana. Hakika huyu ni mwana. Baada ya kuona. Usitafute kujitambulisha kwa nguvu zako, utagombana na watu bure. Mwambie Mungu, nataka utambulishe. Nimesema matendo ya imani yatakutambulisha. Kuna vitu ambavyo hutatumia nguvu kujitambulisha. Mungu nipe ufahamu, Mungu nipe ujuzi, nipe wazo, nipe hekima. Nataka watu wajue. Hebu nipe kitu, kile kitu Kama hauna kitu, wewe ni wa kawaida kama wengine. Amen. Ni wa kawaida kama si kama naongea na mtu. Natamani ukielewe ninachotaka kuongea na wewe. Natamani Mungu azungumze na moyo wako kwa urahisi uelewe. Hichi Mungu anachozungumza hapa. Musa akamwambia Bwana, Bwana mimi si Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizi mbili, wala kuisikia sauti yako, basi yatoe maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatoayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Amen. Kachote maji afu njoo hapa. Leta huku juu. Si maji imesha mtoni, alafu yamwaga. Ukiyamwaga maji yale yanakuwa damu. Kwa nini yote haya? Kuna mwanadamu aelewe. Kwa nini Mungu anafanya yote haya? Kuna mtu aelewe. Maana hata anamwambia Musa, unaenda kwa Farao, lakini moyo wako utakuwa mgumu. Nataka ajue mimi ni nani. Bila hayo hatajua. Amen. Tafanya, ndio maana ilimlazimu afanye ishara ngapi? 10. Ndio Farao awape ruhusa. Kwa nini anafanya wote 10? Kuna watu hawataelewa, ndio maana wana maombi, ndio maana kanisa lazima tuombe Mungu utambulisho. Amen. Sauti ya kwanza wasipoamini, waamini sauti ya pili. Wasipoamini, waamini sauti ya tatu. Ili kwa wana wa Israeli, lakini kwa Farao alifanya 10. Kwa nini yote anayafanya? Ni ili amtambulishe Musa. Huyu Musa alikuwa amedharauliwa. Huyu Musa alikuwa amekataliwa na ndugu zake. Amekimbia ameenda nchi ya utumwa miaka 40. Na rudije kwa watu walionikataa. Umezaliwa kwao, unakaa mtaani kwao, wanajua maisha yako, wanajua maskini wako, wanajua habari zako mbaya za nyuma, wanawezaje kukuamini? Sasa kama umuulize kama Musa ukasema, Bwana, nahitaji kutambulishwa hata ndani ya kanisa, ili Mungu akutambulishe kwa watu, lazima kitu kifanyike. Hautalazimisha kwa nguvu zako, utawachukia watu bure. Lakini Musa anamwambia Mungu, hawataniamini kwamba nimekuona. Bwana asifiwe mama. Namshukuru Mungu nimeota. Nimeona, umeona, asante. Mungu nipe uthibitisho ili watu waamini kwamba ulichoniambia ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe na moyo huu. Omba ni moja ya ombi ambao natamani katika mfungo huu. Amen. Kuanzia sasa tuko kujiandaa kwa mfungo. Nataka kila mmoja achukue maombi hii. Iwe ni sehemu ya ombi lako, ni sehemu ya ombi kuliombea kanisa, ni sehemu ya ombi kuombea maisha yako. Hayawezi kubali, utakuwa yule yule, utakufa vile vile. Watu hawatajua kama umeokoka, hawatajua kama wewe mtumishi wa Mungu, hawatajua ukoo wako ikiwa maisha ni yale yale. Watu watakapoona badiliko, ndipo watakapoona hakika huyu ameokoka, hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama bado unaona kuomba chumvi, amen, kwa hao wenye nyumba hao bado unaenda kukopa, amen, kwa hiyo mwenye duka huyo, umwamini Mungu wako itakuwa ni vigumu sana. Lazima kitu kifanyike, wajua wewe ni mtumishi wake. Hata kama umeenda kukopa pale ni kwa muda tu, lakini wewe ni mtumishi wake. Haleluya. Hata kwa kichomi, mtu atakuwa kichomi, atazunguka kote, hakuna. Amen. Alafu ukifika kuweka mkono juu yake tu hivi, kichomi fya kinaondoka. Waliokuwa wanakusema hawatakusema tena, ni utambulisho unaanza. Amen. Kuna kitu Mungu anataka akutambulishe. Sasa lazima tuyaone haya ili tuweze kanisa, kila Mkristo tuko nyakati za hatari, nyakati watu ambao ni watu ni wadadishi, kila mmoja kwa sehemu yake. Wewe ndiye mwanafunzi, omba utambulisho. Ukifika pale shuleni Ni sauti. Halo. Halo. Sema miujiza ni sauti. Inapiga kelele hiyo. Amen. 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 Hatimaye Bwana ilionyesha maono makubwa sana. Nilipoona ile ardhi zimepasuka na wale watu wamemezwa wote, dunia nzima ilihamia tulipokuwa. Kila mmoja alikuja akasema nini? Akasema sio mimi, ila Mungu tunayemwabudu waliokuwa wakimdharau ndiye amefanya haya. Lakini vyombo vya habari vyote vya ndani na vya nje ya nchi na dunia nzima walikuja kukimbia wakisema nini kimetukia? Maana kuna jambo lilifanyika na watu nitafanya jambo, kila atakayesikia macho yake yatawasha. Sasa bila Mungu kufanya jambo kwa maisha yako, utabakia yule yule Musa yule yule ambaye tulimfukuza tena. Amekuwa sana na afuata wakati huko Ikulu kwa kidogo ameogaoga. Sasa kwa mchunga ng'ombe miaka 40. Niambie sura yake ilikuwaje? Miguu ilikieni, hata kutembea naye ilikuwa imebadilika, hata muondoko. Unajua ukichoka sasa hata miondoko inabadilika. Amen. Amen. Yaani la njaa siku mbili, siku tatu, siku nne. Kuna mtu imani si nyumbani kulikuwaje mbaba anaongea peke yake njaa. Haiwezekani, haiwezekani. Sikubali, sikubali, sikubali. Yaani hajui kama amechana nywele, hajui kama hivyo ndio maana nyumbani kwa kueleweki, mama alikuwa ni furu mkoa, anaongea sana peke yake njiani. Kifungo hiki kimewekwa, kifungo kimepishana vifungo. Hajui kwamba mkanda amevaa, hajui kitu kavaa huku ndaa blue, huku ya kijani. Nini amemchanganya mambo. Amen. Sasa huyu Musa amekuwa huko kwa miaka 40. Kwa nini nasumbua? Kwa miaka 40. Amen. Amen. Inaonekana hamjanunua. Sihitaji tena. Kwa miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa miaka 40 huko anateseka. Sasa anaendelea kwa wale bila Mungu kufanya kitu. Wameshamjua. Lazima Bwana afanye kitu kwa maisha. Tutaomba Mungu na Mungu akusaidie. Sasa nataka tuone jambo lingine. Turejee kwenye Biblia basi, kisa cha Daudi kumuua Goliati. Biblia inatuonyesha kuwa kabla Daudi kumuua Goliati alikuwa anaishi nyumbani kwa mfalme Sauli katika jumba la mfalme. Na kazi yake pale ilikuwa ni kupiga kinubi wakati roho mbaya imemjia Sauli. Amen. Tuko kwenye Biblia. Huyu Daudi alikuwa anakaa kwa Sauli. Alikuwa anapiga nini? Pepo likimkamata kila mfalme anakuja Daudi. Anapiga. Anapiga wewe. Anapiga wewe. Basi jamaa ile roho, yani si uwepo unakuja uwepo, unakuja uwepo, unakuja basi Sauli anakaa, anakaa, anakaa mpaka pepo lile linaondoka. Piga Daudi. Haleluya. Amen. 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 Samueli wa kwanza sura ya 16. Kwa tunaona ambavyo alikuwa akifanya Sauli, Daudi. Samueli wa kwanza 16 nimepata mstari wa 21.
Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16:21, neno la Bwana linasema,
Ndio. Ndio.
basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana.
Na akafanya nini?
Akampenda sana.
Na akafanya nini?
Akampenda sana.
Ehe.
Naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake.
Bwana asifiwe sana. Endelea 22 hadi 23.
22. Kisha Sauli akapeleka kwa watu.
Basi Daudi,
Tarudia kuanzia 21.
yes.
Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana. Naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Amepeleka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yese, ndio. Ehe.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Akaburudisha. Mm. Jamani, waimbaji, samahani jamani. Umesikia? Kuna watu roho mbaya ile kamtoka kidogo amekwazika. Si unajua maisha yenyewe haya. Yaani mtu amevurugwa huko. Kumbe akifika hapo mtu akiimba, yaani kale kamuziki akifanya hivi, akaimba, he? Jamani, roho mbaya mtu yaani asili imeondoka yenyewe. Yaani amen. Amepiga, alikuwa anapiga, amefumba na macho. Sikiliza anachozungumza hapa mstari wa 22. Kisha Sauli akapeleka watu katika nyumba ya Yese, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni. Amen. Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya jamani kwa Sauli, si ndio? Mfalme. Kazi yake anapiga nini? Kinubi kila. Sasa angalia hapa, tunaona tayari Sauli anamjua Daudi na tena amemfanya kuwa mchukua silaha wake. Sasa ni ngumu kumfanya mtu kuwa mchukua silaha kama bado hajamjua wala kumkubali. Amen. Yaani vile sema alimpenda alivyomuona Daudi, amekuwa pale anachukua silaha zake, lakini roho ikimjia tu mbaya, ikasema Daudi yuko hapa anapiga, moyo ukiburudika, roho mbaya inamwacha. Amen. Kwa alikuwa anaishi Ikulu, si ndio? Anamuona kila wakati akifanya hayo alikuwa akiyafanya. Kuna sehemu nataka twende. Kwa sehemu nataka sasa, lakini tuendelee kusoma habari ya Daudi. Jambo lingine la kushangaza, Sauli anamuuliza Daudi ni mwana wa nani? Huyu aliyepeleka taarifa kwa Yese, kuna kitu kilipofanyika, anashangaa, hivi huyu ni nani? Alo, hawataki. Hebu tuone Samueli wa kwanza sura ya 17. Nataka tuanze mstari wa 54 mpaka wa 58. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 17. Tuanze mstari wa 54 mpaka wa 57.
Kitabu cha Samueli
Mpaka wa 58, yes.
54. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake.
Mhm. Mhm. Eh?
Basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri, jemedari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?"
Mhm. Sikia. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Abneri akamjibu, "Ee mfalme, kama iishivyo roho yako, mimi siwezi kusema."
Hivi anasemeje jamaa? Unajua kwa nini namuuliza hivi? Yaani ndiye mchukua silaha zake, ndiye anayempigia kinubi, afu anamuuliza mkuu wa majeshi, "We, hivi kijana na kupigana hivi ni nani?" Anyamaza, mimi siwezi kunini? Siwezi kunini? Ehe, endelea hapo.
Mstari wa 56.
Ndio.
Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?"
Mm. Mm. Mwana huyu aliyepeleka kwa Yesu mwenyewe, sura ya 16. Ehe.
Hata na Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti,
Mhm. Sema kumuua Mfilisti. Sikia, eh?
Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake.
Mkononi mwake hajaacha alama. Mpeleke alama. Niue.
Mstari wa 58.
Sikia.
Basi Sauli akamuuliza, "Wewe kijana, u mwana wa nani?" Naye Daudi akamjibu, "Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu."
Si kama naongea na mtu anaelewa. Kuna kitu kinaingia moyoni mwako. Daudi huyu ni kweli alikuwa kwa mfalme, lakini ilikuwa anakuja hajafanya kitu cha si ndio? Ndiye aliyeenda kwa Yese, naomba mtoto wako aje akae nyumbani maana nimempenda, na akamfanya mchukua silaha zake. Anapolala analala, anapokula anakula, lakini bado alikuwa Sema tendo la imani. Tendo la imani litanitambulisha. Si kama kuna mtu anatamani kuomba hiki. Si kama umesikia injili ya kuzungumza huyo mtu. Watu wanakujua, hawakujui vizuri. Yaani wanakuonaona tu. Unafikiri hatukujui? Huyu ni nani? Huyu ni mama Hassan. Ndio huyo mama. Wewe hivi mtu anayekuuliza kwa mfano anayekuuliza wewe hivi huyu ni nani? Huyo hata mimi mchungaji. Sasa mimi kwa kweli. Yaani miaka yote tumekaa hapa eti sikujui. Mtaisi. Vipi hapo? Unakwambia hivyo? Wewe unaitwa nani? Wewe ni mwana wa nani? Nini kinafanya uulize hivi? Nini kinafanya sahau? Kuna jambo limefanyika. Kuna vitu watu leo hawakujui. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kuna watu mtaani kwako wanakuonaga tu hawakujui. Kuna siku watakujua. Ndio mwenzio mwambie, natamani watu wakujue. Mwambie, tamani watu wakujue. Sasa hivi hawakujui. Ndio maana unaweza wakapita hata bila kusalimia. Hata ukipiga simu mtu anayeangalia. Jamani, wewe haijawahi tokea. Hivi ni wakati mwingine yanatokea kama tumechoka, tumpokea baadaye. Amen. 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 Lakini kuna siku akiwa mtu hata kama alikuwa yuko sehemu nani kwa nani. Halo? Hata wewe anaomba. Naweka mapofu. Nani? Baba, simu ya fulani. Ya nani? Fulani. Hebu leta, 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 leta. Anachukua tamaa, anatafuta haraka, anaingiza mkono hivyo. Leta ishike, ishike ikakata. Halo? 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 Unachukua simu unaanza kuongea wakati una mapovu huku unaongea. Halo? Na mapovu yako unaongea wewe kwa unyenyekevu kabisa na magoti unapiga huko chooni. Amen. Amen. Kwa nini Mungu amekutambulisha? Sasa huyu anamuuliza Daudi ambaye anamchukua silaha zake, analala ikulu, ndiye anampigia vinubi mpaka jamaa pepo linaondoka. Leo anasema huyu ni mwana wa nani? Daudi akajibu kwa Yesu, mimi ni mwana mtumwa wako Yese wa Bethlehemu. Haleluya. Ulikoenda kwa baba yangu nitaka nije kwako, mimi ndiye mtoto wake. Jina la Yesu libarikiwe. Piga Yesu makofi kama umenielewa. Kama Daudi asingefanya tendo la imani la kishujaa la kumuua Goliati, mfalme asingemjua Daudi, ingawa tayari alishajitambulisha kwake na hata kuishi naye. Baada ya tukio hilo, tunazidi kuona kibali cha Daudi kuongezeka kwa kiwango kingine. Amen. Kiwango kingine. Daudi asingefanya tendo la imani la kishujaa, hakuna mtu angemjua, ingawa kwa anakaa kwa mfalme, alikuwa anaona kapo kapo tu. Yaani si kwamba alikuwa akachukuliwa maanani. Amen. Kuna viwango ambavyo Mungu asipofanya kitu kwenye maisha yako watakuchukulia wa kawaida. Lakini kama unataka kufanya tendo la imani la kishujaa, haleluya, litatambulishwa kwenye ukoo wako. Unasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Familia yako watakapoona tendo la imani la kishujaa limetokea, wanasema hakika wewe ndiye umeokoka, maana kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Kila mmoja kwa namna unavyoweza kuomba maombi aina yote, tumia maombi haya kumwambia Yesu, nitambulishe Bwana. Omba, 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 yatakusaidia. Lakini ona jambo lingine linaongezeka la kibali. Twende Samueli wa kwanza sura 18:1. Sikia jambo lingine kwa Daudi, kibali na senyewe Kinakuja. Imani imemtambulisha kwa mfalme, kibali kikamtambulisha kwa mtoto. So
Kitabu cha Samueli sura ya 18 1.
moja moja.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
Sikia. Oh God. Oh God.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Hello. Ameisha kana baba amemtambulisha alipotoka kwa Sauli. Yonathani mtoto wa Sauli alikuwa anamfahamu Daudi, alikuwa anampita tu, anaenda huko aliko, anafanya vya kufanya, anaenda. Lakini alipoona iliyotokea, inasema roho ya Yonathani pale pale ikaambatana na Daudi, na alipenda kama roho yake. Somaji Biblia utaona ambapo papa alikosana na baba yake Yonathani kwa sababu ya Sauli, ya Daudi. Akataka kumuua Yonathani, maana Yonathani anamtetea Daudi, anasema najua Mungu anakufanya kuwa mfalme. Amen. Moyo uliambatana. Nini kimefanya uambatane moyo? Haleluya. Kuna kitu cha kishujaa kimefanyika. Kuna kitu cha imani kimefanyika. Unataka mtu ambatane na wewe, lazima aone kuna kitu wakiambisha moyo wa Yonathani na moyo wa Daudi vikaambatana, akampenda kama roho yake. Nini kinaweza kumpenda kama roho yake? Unataka kuambatana? Halo, kuna kitu kitasababisha. Sema kuna kitu kitasababisha. Lazima kuwepo na kitu cha kusababisha ili roho viambatane. Kibali kinaongezeka kwa huyu. Kwa nini analeta kibali? Anamletea kibali tena mtu huyu ambaye alikuwa hakipo. Kibali kinarejeshwa tena. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Ni neno la Mungu halijawahi kubadilika. Ikiwa unamwamini Mungu unayemwabudu, Mungu unayemzungumza hapa, kuna kitu Mungu asipofanya kwenye maisha yako, utambulisho utatokea. Kuna tendo la imani na kishujaa likifanyika kwenye maisha yako, litaleta utambulisho kwenye huduma, utambulisho kwenye kazi. Hautakuwa wa kawaida, watakuona wa kawaida, umekuwa wa kawaida. Hakuna kitu kimefanyika kwa wafanyakazi wenzio ambacho kitafanya utambulisho. Hakuna kitu kimefanyika mtaani kwako, hakuna kitu kimefanyika kwenye familia yako. Ni mpaka jambo lifanyike. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sana alikuwa namuona mwimbaji tu, mpiga ngojera tu nyumbani, akipiga kama anampigia kawa kama anapita tu. Namuona mpiga ngojera tu akitaka nakula ugali kwa baba yake, kana anakula. Ala, hana shida naye. Alimwona ni mtu akawa ni kweli yuko, ni kweli anapiga, ni kweli muujiza, lakini sio kuamini wa kwanza. Tafuta wa nini? Si amesema pale huo muujiza wa kwanza wa kupiga tu kinubi afu pepo linaondoka, usifikiri mchezo. Kapige wewe uone. Hizo lazima hakuwepo. Walitafuta wote, alikuwa akifika Daudi, haleluya. Ndio maana unaona hiyo zaburi ni nyimbo za Daudi. Amen. Nyimbo na maombi ya Daudi, zaburi hiyo alikuwa akipiga kinubi Daudi. Haleluya. Akipiga kinubi, akiimba, akiabudu, akiabudu, akipiga, anapiga riba, anapiga, anapiga, anapiga mpaka analala chini. Ah! Jamaa anasema moyo wake unaburudika, pepo anaondoka. Haleluya. Lakini haikumtishia chochote Yonathani. Hata Daudi, hata Sauli mwenyewe anaona kitu kidogo tu. Alikuwa ni katoto tu, katoto kanani yake Yesu kanakaa hapo kanapiga.
Kwa sababu ni mpaka, hebu niambie, kama kwa mwaka pepo likija mara moja atamjua mara ngapi? Labda kwa mwaka mara moja ndo anapiga ndo liondoke. Sasa ni leo. Si anasahau. Pale tu ananyoka. Yuko kwa hiyo ukiwa unataka kumwona shida, anakumbuka wakati una shida, ndo anakumbuka. Kapo kamoja kanaitwa oh. Halo. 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 Bwana asifiwe. Najaribu kuongea na moyo wako uone umuhimu wa kumtaka Mungu kwenye maisha yako. Mtake Mungu kwenye maisha yako. Kuna mambo yasipotokea watoto wako watakuzaa. Kamuulize Ayubu. Anasema hata mke wangu, hata wafanyakazi wangu, sauti yangu imekuwa kituko kwao. Maana ule utukufu ulipoondoka, hata wafanyakazi wa Ayubu hawakumsikiliza. Hata mke wake hakumsikiliza. Hata marafiki hawakumsikiliza. Kwa sababu alikuwa hana kitu. Usilie, usichukie unapoona umedharauliwa. Mwambie Yesu, nitambulishe. Nipe sauti ya ishara ya kwanza. Ishara ya kwanza ya Daudi ilikuwa ni kinubi, lakini bado akasema Bwana hawatanijua. Alipofanya ishara ya pili, siku 40 amewatesa Israeli, alikisimama. Jamani, sikieni tu kwenye Biblia anasema Goliathi. Yaani ulikuwa ni wewe. Sasa kama askari anatetemeka vipi wewe ambao una hii? Jamaa alikuwa hapa mpaka kule chini. Umeelewa? Alafu vidole 6. Amen. Ule mkuki anaobeba ni kilo 100. Mkuki tu anabeba hivi mkuki kilo 100. Mguu huu hapa alikuwa hawezi kuwa na kiatu. Yaani ni mguu hivi. Nikipiga hivi, kunalia pum. Kama tena na kitu. Nikipiga kunalia pum kama Daudi, huyo hapa Abneri, sijui Sauli, Yonathani, wote wanasema wakimuona limetokea pale, kama yuko hapa atokee. Sauli, Abneri, wote pio. Hakuna anaonekana hapo, wote wanakimbia kujificha huko. Ila hata kuinuka hapa. Yaani watu wamelala huko chini, wamekaa huko chini, maaskari. Siku 40 wanateswa. Alafu kanatokea kajitu, sema kajitu. Alafu Mungu vinuaga vinyonge avaibishe venye hekima. Hahitaji elimu, hahitaji fedha. Mungu anataka kuinue, hahitaji hela, hahitaji elimu, hahitaji Kiingereza, hahitaji Kifaransa. Yeye huinua vinyonge akaibishe venye hekima, kwa sababu ni Mungu. Kinatokea kajitu kachunga ng'ombe, hata kajui kutumia silaha, yeye anajua kupiga ndege kwa hivi kwa manati, ndio anajua tu hayo. Mungu anafanya muujiza kwa jiwe laini. Haleluya! Wala huhitaji chochote. Bwana akitaka kufanya kitu kwako, hahitaji ujue Kiingereza, hahitaji ujue Kifaransa, hahitaji ujue Kijapani, ujue chochote. Akitaka kuinua, anafanya kupitia jambo. Jiwe laini, sio jiwe laini, sio jiwe laini. Unamuua Goliati. Akasema huyu ni mwana wa nani? Huyu ni mwana wa nani huyu? Hapo amekuja ameshika na kichwa la Goliathi. Anakiona anapiga, anakimbia. Hata wanaogopa hata kichwa tu anakiogopa. Pua. Pua limejaa sura. Sikio liko. Domo ni msiseme. Halo. Halo. Bwana asifiwe. Hahitaji kwenda chuo cha Biblia. Hahitaji kuwa na degree au masters au daktari. Mungu anataka kukuinua kwa elimu yako hiyo hiyo, kwa muonekano wako huo huo, kwa hali yako hiyo hiyo, kwa nguo zako hizo hizo, kwa tabia yako hiyo hiyo. Bwana anafanya kitu cha kumuondoa Goliathi kwa jiwe laini. Haleluya! Hata kwa kilugha chako, kama unaweza kutumia Kifaransa, unaweza kutumia sijui Kihehe, yaani hiyo hiyo kwa Kihehe chako hicho hicho, Kiswahili chako ambacho hakijapinda, kwa muondoko wako uoga, unaenda kama unarudi hivyo hivyo ulivyo. Haleluya! Bwana akitaka kutambulishe, anatumia maisha yako haya. Hahitaji kitu. Mungu anafanya, hahitaji kitu, hahitaji hela, hahitaji chochote, hahitaji chochote. Yeye ni Mungu Wamama wakaimba, Daudi, Sauli kaua elfu, Daudi balaa likaanzia hapo na kwenye kota huko yapo.
10,000.
Sasa tuko kwenye hayo. Nataka tu moyo wangu, nataka nizungumze na wewe kwa matamani Mungu akutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Goliati angeendelea kusimama katika maisha yao, usipomwangusha kwa imani na uwezo wa kuendelea kubaki pale pale, lakini kama ukichukua mawe matano kama Daudi na kumwangusha chini, basi hapo umefungua kibali kipya. Lakini kama Goliati bado yuko vile vile, amen, bado anatesa watu vile vile, utabaki pale pale, utabaki pale pale, utabaki pale pale, utabaki pale pale, utabaki pale pale. Kama Goliati ataendelea kusimama na yuko anatesa watu, anafanya vya kufanya, yuko pale, wewe uko pale, na utabaki kama wengine, lakini mpaka uchukue mawe matano. Haleluya, haleluya, haleluya! Mawe matano, matano, haleluya, na kombeo lako uamue kujitoa mwanga. Nimesema mtafute Mungu, endelea kufunga, endelea kuomba, endelea kuamka usiku kaomba, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Kuna kitu kinazaliwa ndani yako, kuna imani inazaliwa ndani yako, kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Endelea kuomba, endelea kufunga, endelea kumtafuta Mungu, endelea tu kama kichaa vile, endelea tu. Kuna kitu kinazaliwa, kuna kitu kinazaliwa, kiko ndani hakionekane. Kuna siku kitatokea nje, watu watajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana watakapoyaona hayo. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asipoanguka chini, asipoanguka chini Goliati. Goliati ni roho yoyote inayojiinua, vitisho. Goliati kwanza katika maisha yetu ni dhambi. Huyu ndiye anayesumbua. Amen. Na dhambi maisha yetu, Goliati anasumbua pia huyu. Ukifanikiwa kumshinda huyo Goliati, Mungu atakutambulisha. Amen. Tabia mbalimbali. Umekuwa wa Kristo lakini bado kuna michanganyo, kuna vitu vipo, uvivu, kutokuomba, kutokusoma neno, kutokufunga. Vyote hivyo ni Goliati katika roho anayekuzuia usiombe, usiamke usiku kuomba, usifunge, anakuambia hapana, huwezi kufunga. Huyo ni Goliati wako. Usipomwangusha, tumesema ndani mwezi huu ni mwezi wa maombi. Kama hutaki kumwangusha Goliati, utabakia yule yule. Amen. Najaribu kuongeza kitu kwenye maisha yako. Shinda hiyo roho inayosema huwezi kuomba. Shinda roho inayosema huwezi kufunga. Shinda roho inayotesa familia yako, inayotesa maisha yako. Hayo ni ya kwanza. Ndiye aliyeficha kibali chetu, ndiye aliyeficha nafasi zetu na kutuzuia kusonga mbele. Ndiye aliyeficha nafasi yako, huyo Goliati huyo. Kumbe nafasi yako imebebwa na Goliati, adui yako. Kibali chako ni Mungu wa ajabu. Yaani fikiria, anasema naandaa meza mbele machoni pa nini? Yaani kwa watesi wako ndio Mungu meza yako iko hapo. Sasa usipopambana ukakaa hapo, fikiria. Yaani kibali chako cha kutoka kipo kwa Goliati. Fikiri. Yaani yule anayesema adui yako, ukimshinda yule, yule ndio amebeba kibali chako, amebeba fedha zako, amebeba utajiri wako. Kuna vitu ambavyo vimekaa hapo, yaani hakiko kwako, kipo kwa yule ambaye wako unamuogopa. Kwa hiyo tukirudi rohoni, Goliati kwa Sauli na wengine alikuwa ni adui, Goliati kwa Daudi ilikuwa ni fursa. Sema fursa. Sema fursa. Sema fursa. Kile kitu ambacho wao wanakiogopa, wewe ndio fursa hiyo. Amen. Vile ambavyo watu wanaviogopa, hawatamani, wanaogopa. Wewe ndio chukua imani kuvifanya. Vile ambavyo vinaogopa na watu, ndio fursa yako kutoka. Benson Idahosa, si nimwambiaga kutoka kwake ni maiti ya mdogo wake na mke wake. Alizunguka vijiji karibia vitano na baskeli yake. Jamani, hapa kijijini hamna mauti, hamna mtu yote amekufa. Akasema hapa hamna. Kijiji cha pili. Jamani, hamna msiba umetokea, mtu bado amekufa, hajazikwa. Anasema hamna. Jioni amefika kijiji cha tatu amechoka. Akafika akasema kuna watu, mtu amekufa. Kafa. Jamaa akaanza kupekeleka, anaposhangilia. Kafa. Amekufa saa ngapi mchana? Hajazika, hajazika. Kaja maskini yake pale. Fika pale msibani. Akasema vipi? Akasema hapa. Hapa amekufa. Akachukua Biblia. Akaangalia Biblia inasema alipofika akachukua baba yake na mama yake wakaingia ndani. Fika ndani, sema wewe anaitwa nani jina lake? Si nani, si John, si Hamisi. Wewe Hamisi, amka. Mara kwanza, amka. Mara tatu, amka, akapiga chafya, akamtemea makamasi. Sasa unanitemea makamasi wakati unakuamsha. Kapiga chafya, akamtemea kamasi. Akani, nani kuamsha bwana wapi? Akaanza kupiga nje, akapata na mke bure pale pale. Mke wake akapata mke bila mahali. Wewe unahangaika na mahali. Unapata. Kuna mambo yakifanyika unapata bure. Amen. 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 Kwa akapata mke pale, lakini kuanzia pale kanisa likainuka. Ndio Benson Idahosa aliwasumbua dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vigumu visipochukua maamuzi magumu kutoka hapo utabaki hapo. Yako maamuzi ya kishujaa lazima yafanyike kwa maisha yako ili utoke kwenye hayo uliona. Lakini la sivyo utabaki yule yule na mtu yule yule, utabaki mtu kulalamika na kunung'unika, matokeo yako utaishia jehanamu. Kwa sababu vyovyote vile manung'uniko na malalamiko ni adui wa baraka zetu, ni adui wa utakatifu wetu. Sasa zalisha hiyo nguvu, zalisha kumpenda Mungu, kakazana, jitoe, omba, soma, fanya. Kuna kitu kinazaliwa. Mungu huyu hana upendeleo. Katika kila taifa akiwepo mtu akifanya haki hukubaliwa na yeye. Katika kila ofisi, kila popote pale, wewe ukitenda haki utakubaliwa na yeye. Mungu anamwambia sasa, kwani mnagombana? Kwani mnahangaika na upendeleo? Wewe fanya mema utapata kibali. Na watu mpendao na watu na upendeleo. Wewe kama hivi, kwani shida iko wapi? Sifanya mema. Ukifanya mema utapata kibali. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tamani Mungu akutambulishe, sio watu kutambulisha. Mtu akikutambulisha ukimuuza na kushusha. Lakini Mungu asiyekuwa na upendeleo, asiyetazama sura za watu, anayetazama moyo, atakuketisha na wakuu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Ameficha. Ameficha. Tukiweza kumwangusha huyu na jeshi lake la Wafilisti, magonjwa, shida, mambo mengine yatesayo yatakimbia na tutabaki washindi na wenye kibali kingine. Bwana Yesu sana. Tukiweza kumwangusha huyu, alipoanguka Goliati, sema Goliati. Wafilisti, waliposikia jamaa limeenda ti, Biblia inasema waligeuka, walitimua mbio. Alo, dharau, vimagonjwa gonjwa vyote havitakaa pembeni yako. Amen. Vitakukimbia katika jina la Yesu. Maana umemwangusha baba yao. Umemwangusha baba yao. Umemwangusha baba yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakushukuru. Ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru Shama.
Ninakushukuru Adonai Yesu Kristo, niko mbele zako jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo. Asante kwa sababu hauna upendeleo. Hata Bwana anasema imani na muujiza huleta utambulisho kwenye maisha yako. Naomba Bwana unitambulishe, unitambulishe kwa jamii yangu, kwa ndugu zangu, kwa familia yangu, kwa taifa langu. Unitambulishe Bwana, unitambulishe Bwana. Wasipoisikia sauti ya muujiza wa kwanza, wakaisikie sauti ya muujiza wa pili. Wasipoisikia sauti ya muujiza wa pili, wakaisikie sauti ya muujiza wa tatu. Nataka umwambie Mungu mwenyewe, hebu sema na Bwana, najua maisha yako, zungumza na Bwana, zungumza na Roho Mtakatifu, mwambie Bwana, niko hapa, asante kwa neno hili Bwana, nimesikia maneno yako, ni kweli kabisa, hakuna anayenijua, ni kweli kabisa, hakuna anayenitafuta, ni kweli kabisa, hakuna anayenipigia simu, ni kweli kabisa, hakuna anayejua anajali maisha yangu. Najua liko neno, liko jambo kwa maisha yangu. Baba nipe kibali, Baba nipe hekima, Baba nipe ufahamu, nijalie hekima yako, nijalie ufahamu wako katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, bado matendo ya imani yatambulisha maisha yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Imani ya kishujaa, imani tembea, imani ya kishujaa na kumuua Goliathi. Oh, asingemjua Daudi. Ni tendo la imani. Chukua imani, nenda nakabili Goliathi wako, usiogope. Nakabili Goliathi wako ambao wengine wanamuogopa, nenda kwa mkabili, nenda kwa mkabili, nenda kwa mkabili kwa jina la Bwana wa majeshi. Akamwambia Goliathi, umenijia kwa mikuki, umenijia kwa panga, mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi nitakuangusha leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba imani kwa Bwana iongezeke ndani yako, omba miujiza kwa Bwana. Bwana afanye kitu kwenye maisha yako. Bwana achilie neema, Bwana achilie vipawa, Bwana achilie karama, matendo makuu ya Makasete akufanya jambo la ajabu lisilo la kawaida, lisilo la kawaida. Hilo Bwana atalitumia kukutambulisha. Asante mwaminifu na wa haki. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Na acha kusanyiko lako Bwana, tunajimimina kwako na kujiunganisha kwenye madhabahu yako. Achilia neema yako na nguvu zako, achilia mafunuo yako, achilia uwezo wako kwa watoto wako wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Shapata. Tafuta kuishi maisha matakatifu, tafuta kuishi maisha kumpendeza Mungu. Ili haya mambo yazaliwe kwako, kuwa na ushirika na yeye, kuwa na ushirika na Mungu. Acha mambo yanayokupelekea kufanya dhambi, acha mambo yanayokupelekea kumkosa Mungu, yakatae hayo. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha kumtumaini yeye, ishi maisha kumpendeza yeye, asiyekuwa na upendeleo. Saa usiozani, saa usiozani atakujia, saa usiozani atakutokea, atafanya mambo ya ajabu, na kila atakayesikia macho yake atawasha. Na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa pekee. Kusanyiko hili Mungu limekusanyika na tumesikia maneno yako haya. Naomba Roho Mtakatifu akatie muhuri kwa kila mmoja wetu, ukaweke kiu na njaa kwa kutafuta wewe usiku na mchana, ili Bwana utalie utukufu kupitia watu hawa, wamama, wa baba, vijana, vipawa na karama za Roho Mtakatifu ziachiliwe kwao katika jina la Yesu. Amen.